Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka ni wakati tena wa faraja, lakini kadhalika ni wakati wa wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala kujiweka katika nafasi iliyokuwa bora dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kufanyia makubwa na mazuri maadamu nawe unayafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia, na wewe bila shaka majambo yako yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kuna baadhi ya watu namna walivyo wao, wanapoisikia kheri huikimbilia haraka sana, na hawa ni wale watu ambao wana chembe ya imani katika nafsi zao. Ukijiona ya kwamba linaposemwa jambo la kheri wewe unatamani kuwa wa mwanzo miongoni mwa watu wa kheri, basi ibashirie nafsi yako ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wana chembe ya imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na yako yatakwenda kuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Shukrani zangu za dhati ziende kwa mama yangu katika ardhi ya Tegeta, hatutamtaja jina lake ni nani. Baada tu ya klipu hii, namna alivyoipata tu akawa ni mtu wa mwanzo katika wale ambao wamefanya utaratibu wa ile sadaka yao ili tuweze kukusanya, kwa kuwa sisi ni watu ambao tunakutana, tunapigiwa simu na tunakutana na watu wengi wenye hali tofauti tofauti, na wakituambia ya kwamba ya Sheikh, hivi sasa ni wakati ambao bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali zetu ni duni, hali zetu ni ngumu. Je, mnatusaidiaje sisi ambao tuna hali duni? Nasi tukasema insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunalibeba hili, tunalipeleka kwa ndugu zetu ambao siku zote wamekuwa wakituunga mkono na wakitusaidia katika hili, nanyi mtaishi katika hali iliyokuwa nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati ziende kwa mama yangu katika ardhi ya Tegeta. Alipoliona hili hakusubiri kesho wala baadaye, alifanya haraka sana katika kuhakikisha analichangia jambo hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dada yangu, dada Isabela, naye katika ardhi ya Ufaransa, Mwenyezi Mungu amejalia kila la kheri. Yeye akasema nitatoa dola 500, lakini kisha baada ya hapo tena siku zinavyosogea nitatoa tena 500 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi ya kwetu ni kumwombea dua yeye pamoja nawe ambao unaguswa na hili jambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunasema yustahabu minal muslimi badhlu sadaqat fi shahri ramadana. Kitaalamu tunasema inasuniwa au inapendeza sana kwa muislamu yoyote badhlu sadaqat, kwa maana kutoa sadaka zao hasa fi shahri ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili ni katika jambo mustahabun, limesuniwa, linapendeza sana kama wewe ndugu yangu utatoa sadaka zako zikaenda kuwafaa watu ambao wanaofunga, wenye hali duni, ambao wanafunga saumu zao lakini hawajui watafutari kitu gani. Ndio maana tunakupa taarifa hii ili wewe pamoja na wenzako nasi kwa ujumla tukusanye sadaka zetu, alafu tuwafikie wale watu ambao wana hali duni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuwasiliane nasi kupitia katika namba hizo ambazo nazoziona hapo, mambo yatakwenda katika hali ya aina kadha.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ikawa imesuniwa au inapendeza kufanya sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ni kwa sababu ifuatayo: liadidi min athamarat allati, ni kutokana na matunda ambayo, matunda mbalimbali ambayo matunda hayo yudhkar, tunayataja miongoni mwake tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini matunda ya wewe ambaye utakayeguswa na haya na ukasema nami nakuwa nanyi bega kwa bega, natoa sadaka yangu, nashiriki na nyinyi, ili kadhalika tukusanye ndani ya mwezi huu wa Shaabani, unapoingia Ramadhani tu tuwapelekee wale wanaohitajia biidhnillah. Nguvu iliyotokana na wewe. Ni matunda gani yanapatikana kwako wewe katika sadaka hii ya hali ya namna hii? Inapatikana katika hali ifuatayo. Tunda la mwanzo la mtu ambaye anayetoa sadaka yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kuwasaidia wenye hali duni na wale ambao wasiojiweza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Moja, tunasema sababu min asbabi tardi waswasi shaitan. Hii ni moja katika sababu miongoni mwa sababu kuu na muhimu sana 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 ya kufukuza na kuondosha athari na mashakili na wasiwasi wa kishaitani katika maisha na afya zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni kupe bishara iliyokuwa njema wewe ambaye biidhnillah subhanahu wa ta'ala unasumbuliwa sana na mashaitani. Ukilala mandoto machafu machafu unaota unapaa, ukilala mandoto machafu machafu unaota unafanya tendo la ndoa, ukilala mandoto machafu machafu unaota unakimbizwa na wanyama wakali, au unaota unakimbizwa na majoka, madege ya kivita na mfano haya. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye unakutana na mashakili kama haya, matunda ya wewe kutoa sadaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala ikaenda kuwafaa na kuwasaidia watu ambao wenye hali ngumu na hali duni, hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, miongoni mwa sababu ya matunda yaliokuwa bora, tardi waswasi shaitan, ni kuondosha wasiwasi wa kishaitani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wapo baadhi ya watu ambao maradhi yao vyanzo vyake ni uwepo wa mashaitani. Wapo watu ambao kufeli kwao katika kazi zao na kufeli kwao katika biashara zao, lakini kufeli kwao katika riziki zao ni kwa sababu tayari watu hao wamesibiwa na athari na mashakili ya kishaitani. Iwapo utatoa sadaka na tukaikusanya sadaka hiyo ikaenda kuwasaidia watu duni na wenye hali duni, wakapata cha kuftari na cha kula daku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni miongoni mwa asbabi zilizokuwa muhimu sana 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 za kufukuza na kuondosha athari na mashakili ya kishaitani. Na hivyo wewe ambaye utashiriki nasi kwa moyo na nia iliyokuwa safi, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea maradhi ya kishaitani. Allah atakuondolea dhiki ambazo vyanzo vyake ni mashaitan. Allah atakuondolea mashakili ya kishaitani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni kwa maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, ma yakhruju rajulu shay'an min as-sadaqa hatta yafukka anha lihyai 70 shaytan. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema hatoi yoyote anayetoa sadaka yake akampa ikaenda kwa mtu aliye mwenye hali duni na anayehitajia, ila Allah subhanahu wa ta'ala ataifunga kwa mtu huyo milango ya 70, ambayo milango hiyo mashaitani hupita na kuingia kwa mtu huyo katika kuharibu afya yake, kuharibu shughuli zake, kuharibu biashara zake, kuharibu utafutaji wake, kuharibu maisha yake. Basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile unachokitoa kwa nia iliyokuwa safi, Allah ataifunga milango 70 ya mashaitani ambao wao sifa yao na tabia yao ni kuingia katika miili ya binadamu, kuharibu kazi zao, kuharibu familia zao, kuharibu mahusiano yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi wewe ambaye unataka haya ya kuepuke biidhnillah subhanahu wa ta'ala, shiriki nasi Tupate sadaka yako tuikusanye. Dola 100 ni kitu gani? 150 ni kitu gani? Wapo watu takriban mwaka jana wametoa mpaka dola 7,000 kwa ajili ya kusaidia hili. Mtu mmoja tu anasema mimi uwezo ninao, Allah ameniruzuku na ninaweza kulifanya nisiathirike katika kile ambacho ninachokitoa, natoa kadhaa. Dada Isabela tumeona katika Ramadhani iliyopita alifanya vita kubwa, lakini kuna ndugu yetu katika ardhi ya Qatar Ramadhani iliyopita alifanya jambo kubwa, alitoa takriban dola 3,500, baadaye akasema nitatoa tena 3,000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mambo yakaenda katika hali ya aina kadha. Kwa hiyo wewe ambao una uwezo wa kutoa dola 100, una uwezo wa kutoa dola 150, mwenye uwezo wa kutoa 500, mwenye uwezo wa kutoa 1,000, mwenye uwezo wa kutoa 2,000, kila mmoja na namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyomkadiria. Namba ni hizo, tuwasiliane, tulifanye hili mimi pamoja nawe, bega kwa bega, tuwafikie wale watu duni ambao wanatuhitajia sisi tuweze kuwasaidia. Allah bila shaka miongoni mwa matunda tunachokitoa, madhara ya kishetani, maradhi yaliyotokana na shetani, athari za kishetani, wasiwasi wa kishetani, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuondosha kwa mujibu wa namna alivyotueleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, fasadaqatu tadullu ala sidqi niyya, hii sadaka ambayo utakwenda kuitoa na ikaenda kwa watu duni biidhnillah subhanahu wa ta'ala, inaonyesha na inajuza ya kwamba wewe ambaye unaweka nia ya maksudi na unatoa sadaka yako, bila shaka inaonyesha namna ambavyo ulivyo na nia ya kweli iliyokita katika nafsi yako kwa ajili ya wewe kuwa ni msaada kwa ajili ya watu wengine. Ukijiona nafsi yako imetetereka baada ya kuyasikia haya na ukapata msukumo baada ya kuyasikia haya na ukatoa baada ya kuyasikia haya na tukawasaidia wale watu duni, ibashirie nafsi yako kwamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nafsi yako na moyo wako unaeleza nia iliyokuwa sahihi, sadiki, iliyokuwa sahihi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watubayinu anna ma yabdhuluhu almuslimu huwa ma huwa illa wasilatun linaili ridallah, na bila shaka kule kutoa kunabainisha na kunamfundisha na kumpa taarifa Muislamu ya kwamba kile ambacho anachokitoa hakuna chochote anachotaraji kwa Allah ila jambo la mwanzo ni kutaraji radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ukijiona wewe unatoa, basi ipe bishara nafsi yako ya kwamba inajua kwamba hiyo nafsi inatafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fasadaqatu tadullu ala sidqi niyya wa tubayinu anna ma yabdhuluhu almuslimu ma huwa illa wasilatun linaili ridha Allahi subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tunasema sadaka namna ambavyo ilivyo inajulisha kutokana na ukweli wa nia ya mtoaji. Ukijiona wewe unatoa sadaka, basi fahamu kabisa inakwambia sadaka ya kwamba wewe mtoaji una nia ya ukweli kabisa ndani ya nafsi yako. Watubayinu anna ma yabdhuluhu almuslimu, na sadaka inabainisha ya kwamba kile ambacho anachokitoa Muislamu kwa nia safi, ma huwa illa wasilatun linaili ridha Allah, hakikuwa hicho anachotoa kwa ajili ya jambo lingine, bali jambo la mwanzo kabisa ni kwa ajili ya mtu huyo kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Watujaddaru al-isharatu ila anna sadaqata tashmulu iddata suwarin, bila shaka na imefahamika na kutambulika ya kwamba ishara inayoonyesha katika masala mazima ya sadaqa tashmulu ila iddati suwarin, sadaqa imegawanyika katika aina kadha wa kadha. Mmoja, it'amu ta'am, kuna ile kumlishiza mtu. Hii ni moja katika sadaka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wayut'imuna at'ama, wapo watu wenye mioyo safi na nia safi, watu hawa wanatoa chakula chao ala hubbihi, kwa mapenzi ya hali ya juu, hali ya kuwa hicho chakula wanakipenda, lakini Wanakitoa kuwapa watu ambao wasiojiweza, tena watu hao wakiwa ni miskinan, wakiwa ni maskini, wayatiman, na wanawapa mayatiman, wa asiran, na mateka au watu wasiojiweza, wanatoa kuwapa kile wanachokipenda. Hapa naomba pafahamike vizuri, kuna watu yeye anafutari chakula kizuri kabisa, lakini anataka yule anayempa akafutari miogo isiyokuwa na mafuta wala isiyokuwa na chumvi. Hii si katika wema, katika hali za aina hii. Yani kile ambacho unachofutari wewe katika hali ya aina kadha, kwa uzuri wake na utamu wake, basi ndivyo ambavyo inavyohitajika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wewe kwa kiwango kile kile, kwa uzuri ule ule, kwa ladha ile ile, ndicho ukitoe kwa ajili ya kumpa mwenzako mwenye hali duni. Ndio maana wayutimuna taama ala hubbihi, na wanalishiza chakula hali ya kuwa wanakipenda, wanampa nani? Miskinan, mtu aliyo maskini, wayatiman, na walio mayatima, wa asira, na hata wale wasiojiweza wenye hali duni, mateka na mfano hayo, basi wao hutoa kile wanachokipenda kuwapa watu wa namna hii. Ukijiona unatoa sadaka yako, unatoa dola yako 100, unatoa dola 400, unatoa dola 500, unatoa dola kadhaa, hali ya kuwa unazipenda lakini unatoa, basi ibashirie nafsi yako, bila shaka hii ni katika miongoni mwa nafsi ambazo zenye kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati wanapotoa wanasema nini? Wanasema innama nut'imukum liwajhi llah, hakika sisi tunayafanya haya kuwapeni nyinyi ni kwa sababu ya kuzitaka na kuzitaraji radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukurani ya hali ya aina kadha. Lakini kadhalika na tunasema wataftiru saimin, lakini kadhalika na tendo la wewe kuwafaturisha watu ambao waliofunga. Bila shaka ipo kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama. Mtume anasema man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'a. Mtume anasema man fattara saiman, yoyote yule ambaye atakayemfutarisha mtu aliyefunga. Tena Mtume amesema fattara, ametumia fi'il, kitendo ambacho bila shaka tunaita binauhu litakthir, jengeo lake ni la wingi. Maanake mwenye kumfutarisha mtu kwa wingi, akamfutarisha mtu kwa uzuri, akamfutarisha mtu mara kwa mara, mwezi mzima mtu akawa anafutari, futari anaftari huyo mtu inatokana na jasho lako wewe. Sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Man fattara saiman, fattara asluhu fatara, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi at-ta'u litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'i al-kalimati wa aini al-kalima fasara fatatara thumma uskinat at-ta' faudghimat at-ta'i fi at-ta'i faudghimat at-ta'u fi at-ta'i fasara fattara yufattiru taftiran, katika hali za aina kadha. Kwa hiyo Mtume aliposema man fattara, maana yake yoyote yule ambaye atakayemfutarisha mtu, kwa maana akamfutarisha chakula kizuri, lakini kadhalika akamfutarisha kwa kurejea rejea, kwa maana kaftari siku ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani mpaka siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, anafutari kilichotokana na mikono yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema kana lahu mithlu ajrihi, mtu huyu atakuwa na mfano wa malipo ya yule aliyefunga, ghaira annahu la yanqus min ajri saimi shay'a. Tofauti ni kwamba hata huyu aliyofunga yeye anapewa malipo yake na Allah, na aliyemfutarisha naye anapewa malipo yake na Allah, lakini malipo ya aliyefunga hayachukuliwi kiasi fulani kwa sababu kafuturishwa na mtu fulani, la, bali aliyofuturisha atapata malipo sawa na aliyefunga, na aliyefunga naye atapata malipo sawa na aliyemfuturisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali ya namna hiyo, ndugu zangu, basi tukawa tumeamua kulibeba hili jambo, na hii ni Ramadhani ya saba tumekuwa tukiyafanya haya, tukikutana na watu duni, tukiwaambieni ndugu zetu, na nyinyi mmekuwa hamtuangushi, mnatufanyia majambo makubwa makubwa, na tukiwafikia na tukiwafanyia majambo, wanaposema alhamdulillah tunashukuru, basi Allah anaweka katika mema ya mizani yenu, lakini pia na Mwenyezi Mungu anajalia kila la kheri. Wewe ambaye unasumbuliwa na athari za kishetani, Bila shaka utapoitoa sadaka yako, amini kabisa, bila shaka Allah atakwenda kuondosha mashakili haya. Lakini pia kwa yoyote yule ambaye atakayeshiriki nasi, tumeandaa dua nne ndani ya mwezi huu wa Shaaban kwa ajili yenu. Dua ya kwanza itakwenda kufanyika Alhamisi hii inayokuja, ambapo leo ni siku ya Jumapili, kesho ni siku ya Jumatatu. Alhamis tutakwenda kuifanya dua hii kwa ajili ya wale ambao wao wameguswa na hili na tukakusanya zile sadaka zao. Kisha baada hapo tutafanya tena Alhamisi inayofuatia baada hii, kisha Alhamisi inayofuatia na Alhamisi nyingine inayofuatia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunayafanya hayo? Tunayafanya hayo kwa hali ifuatayo. Nyinyi ambao bila shaka mmeshiriki nasi, mmetufanyia wema mkubwa sana, lakini bila shaka mmewafanyia na wale ambao wasiojiweza wema mkubwa sana. Sasa wajibu wetu sisi kwenu ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza, anasema man ata ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yoyote yule ambaye atakayewafanyieni wema, ikiwa nyinyi ni watu waungwana, basi na nyinyi mlipeni mtu huyo kutokana na ule wema ambao aliyokufanyieni. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua inawezekana nyinyi mmetufanyia wema, sisi hatuna cha kuwalipa, sasa nini tufanye? Mtume akasema fa in lam tajidu, kama hamtapata ma tukafiunahu, kile ambacho mnaweza mkakitoa kikawa ni sehemu ya malipo ya ule wema ambao nyinyi mmefanyiwa, fad'u lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema basi muombeeni dua yule ambaye aliyokufanyieni wema. Ikiwa hamna nanyi cha kutoa, basi kwenu kinachotakiwa kitoke kwenu kwenda kwa yule ambaye nyinyi amewafanyieni wema ni dua, kumuombea Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kheri. Tena muombe mara kwa mara, hata taalamu an qad kafatumuhu, mpaka nafsi zenu zifikie mahala zikiri na zikubali kwamba kwa namna ya dua tulivyoomba, namna tunavyotakia mazuri ambao walotufanyia wema, basi tunaamini nasi tumeyafanya mazuri kwao, Allah nawe wafanyie mazuri kwa hurma na utukufu wake. Na Allah anasema wala tansau lfadla bainakum, na wala msisahau fadhila mnazofanyiana baina yenu. Huyu kakufanyia wema, basi fadhila yako na wewe ukiwa huna cha kumfanyia wema, muombee dua ya kheri, muombee dua ya mafanikio, muombee dua ya kunusurika, dua ya ponyo penye maradhi, dua ya wasaa palipoziba, dua ya wasaa wa riziki palipokuwa na ugumu wa riziki. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala tajalia kila la kheri. Kwa hiyo tuna orodha ya watu wengi ambao wanahitajia, na alhamdulillah ndugu zetu mara nyingi mmekuwa hamtuangushi. Tunapolieleza tu hili jambo mmekuwa haraka sana, tunashambulia haraka sana kuhakikisha kwamba tunapata kile kiwango, tunanunua kabisa vile vinavyohitajika. Ramadhani mosi tunawakabidhi wale wahusika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. Yupo ndugu yangu katika ardhi ya Marekani, yeye kaisha katoa ahadi nono, ahadi nono kabisa, anasema mnamo siku ya Ijumaa tukiwa hai na salama, mimi nitafanya jambo zito kidogo, mtaliona, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Tunaye ndugu yetu katika ardhi ya Qatar, yeye mara kadhaa, yani Ramadhani zote amekuwa akishiriki mara kadhaa, na amekuwa akitoa pia sadaka yake kwa kiwango kizuri mashallah. Pia Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Yeye pia ametoa ahadi katika siku hizi mbili majambo yatakuwa yamekaa sawa sawa. Lakini kuna wengine wao wanafanya kimya kimya, yani utashtuka tu tayari umepokea. Nani aliofanya unakuwa hata hujui ni nani aliofanya. Kuna watu wanafanya na hawataki kujulikana kama wao ndio waliofanya. Allahu akbar, Allah awalipe kila la kheri. Na inshallah hii ni nukta au tunda la kwanza la wale ambao watakaotoa sadaka, tukashiriki kwa pamoja, tukawapelekea wale watu ambao hali zao ni duni. Allah subhanahu wa ta'ala tajalia kila la kheri. Ukiwa na athari za kishetani, amini sasa unakwenda kuondokewa na mashakili haya biidhnillah. Na mnamo siku ya Alhamisi tutafanya dua kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu, la biidhnillah, kwa wema uliotufanyia, ili tukusanye sadaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutafute kwa namba hiyo sasa hivi, namba yangu ile ya 0.
756634277 ina matatizo kidogo katika upande wa WhatsApp, ina shida kidogo katika upande wa WhatsApp. Kwa hiyo yoyote ambaye anataka kututafuta ili atupate vizuri, tutafute kwa namba ile 07 12 31 62 22. Hiyo ndio utatupata kwa WhatsApp. Tupo masaa 24 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usikose kufuatilia matunda ya tunda la pili kwa yule ambaye anaitoa sadaka mwezi wa Ramadhani ni lipi? Twende katika darsa lijalo biidhnillahi lkarim. Lakini wakati ndio sasa, jihimu kwa nafsi yako, hebu guswa na hili, fanya maamuzi, fanya jambo. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kila la kheri biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.